Neno Shule Fresh kama lilivyo, kwanza ni platform ya kutoa elimu, na ndio maana inaitwa Shule Fresh, kwamba kupitia platform hii sisi tutatoa elimu kwa wanafunzi wa shule msingi na ngazi ya sekondari.
Yeah. Yeah.
Serikali imetujengea miundombinu, lakini sasa platform ambayo sasa wanafunzi kama wanafunzi watakaa chini pamoja, watazungumza mambo yao, lakini pia wataweza kupewa maelekezo ya kuweza kuwasaidia wao binafsi katika kuyakabili maisha fresh.
Yeah. Okay.
Maana yake ni kwamba kwa mfano sasa hivi kuna hili dudu mtu linaitwa ukatili wa kijinsia.
Yeah.
Tunaona watoto wetu, wadogo zetu wakipitia katika issues mbalimbali.
Yeah.
Je, ni namna gani tunaweza kutengeneza platform ambayo ikawasaidia hawa watu au hawa wadogo zetu kuweza kushinda hii vita, sawa?
Yeah. Yeah.
Lakini pia ni namna gani wanaweza wakapata msaada kwenye vile vitu ambavyo watu wanaweza kuvifanya.
Okay.
Shule Fresh hii tunataka tukiona mazingira, sawa, ya shule ama miundombinu ya shule ikiwa, na ndio maana inaitwa Shule Fresh.
Ikiwa fresh. Shule fresh.
Kwa hiyo Shule Fresh namba moja ni platform inayotoa elimu fresh kwa wanafunzi wetu ama vijana wetu, kuweza kuwasaidia kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, kuweza kuwasaidia kukabiliana na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo zinazowakwamisha wao wasiweze kuconcentrate darasani kiasi kwamba wakaweza kuya equipped kuyajenga maisha fresh.
Elimu. Yeah. Yeah. Okay.
Lakini pia kuhakikisha kwamba kuna miundombinu ambayo ndio shule zenyewe, shule yenyewe kuwa ni shule fresh, especially katika yale maeneo ambayo yana changamoto mbalimbali ambazo kila siku tunazisikia na tunaziona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa moyo wa dhati kabisa, nakumbuka tulivyoanza kwa mara ya kwanza tulisema kwamba Jambo FM ama Jambo Media sio radio tu, sio radio, sio kituo tu kama jumba linalocheza muziki na kina Bizo wanaongea, lakini Jambo FM ni kiwanda cha maisha fresh.
Yeah. Yeah. Kabisa.
So tupo hapa kwa sababu tunataka tukiona mazingira mazuri yanayotengeneza maisha fresh kwa Watanzania wenzetu. Kwa hiyo sisi ni maisha fresh, na ndio maana tunaingia sasa hivi kama element ama
Yeah. Kama mbegu.
kama mbegu muhimu sana inayojenga maisha fresh kwa wanafunzi.
Yeah. Yeah.
Na tumeshajipambanua kwamba tumejipambanua katika maeneo mengi, katika burudani tumeona, lakini katika uwezeshaji wa vijana tumeona, katika kuondoa changamoto mbalimbali zinazoikumba jamii.
Ndio. Yes. Ndio. Yeah.
Na sasa hivi sasa tumejipambanua sasa kuingia katika kusaidia sekta ya elimu.
Yeah.
Tuambie tu wazi, mwezi wa 3 tutaingia kuangalia namna gani kusupport eneo la wanawake na wasichana.
Yeah.
Kwa hiyo sisi sio tu chombo, bali sisi ni nguvu.
Yeah. Yeah.
Asante sana. Sisi ni nguvu inayoleta maisha fresh. Sisi ni nguvu inayoondoa changamoto wanazokutana nazo Watanzania wenzetu, vijana wenzetu na wote ambao tunajua kabisa sisi tumezaliwa hapa kwa sababu hii ni ardhi yetu, nchi yetu, na sisi ndio sisi.
Yeah.
Hakuna watu wengine ambao watakuja kuhakikisha kwamba wanaziondoa hizi changamoto.
Changamoto.
Kwa hiyo sisi tunasimama kama nguvu ya kuhakikisha tunaziondoa hizi changamoto na kutengeneza maisha fresh, ama kuhakikisha tunazipalilia ndoto za Watanzania wenzetu, wanafunzi, vijana na watoto wetu.
Basa.
Ah, yeah.
Kampeni yetu sisi itabebwa na slogan ya wakusoma
Fikia ndoto zako.
fikia ndoto zako, kwa sababu moja tu.
Yeah.
Tunataka kuhakikisha kuona wanafunzi wakifikia ndoto zao, kwa sababu kuna challenge nyingi ambazo wanazipitia.
Yeah. Kabisa.
So hizi challenge ambazo wanazipitia, sisi tunataka kuhakikisha tunaziondoa ili waweze kufikia yale malengo yao na kuzifikia zile ndoto zao ambao wamejiwekea.
Ndoto zao. Sawa.
Ukimuuliza mtoto sasa hivi, mimi nataka kuwa daktari, mimi nataka kuwa rubani, mimi nataka kuwa mwalimu kama Mr.
Yeah. Ndio.
Wambura, mimi nataka kuwa fulani, mimi nataka kuwa mtangazaji kama Bizo Fresh, mimi nataka kuwa kama fulani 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 fulani.
Ndio. Yeah.
Sasa kuna gap, yani kuna nafasi hapa katikati, kuna ombwe, asante sana, Kiswahili kizuri, kutoka anapozungumza na kule ambako anataka kuelekea.
Ombwe. Yeah. Yeah.
Hapa katikati hapa kuna vitu vingi ambavyo huyu mwanafunzi asiposaidiwa ni ndoto, itabaki tena kuwa ndoto kuweza kufikia.
Yeah.
Na ndio maana unakuta mwanafunzi akishafika sehemu fulani sasa, kwa hapa nilipofikia hapa, ngoja nifanye chochote tu.
Kabisa.
Lakini huyu mtu alivyoanza alikuwa, unakuta alikuwa na miaka 7 alikuwa anaimba kuhusu nataka kuwa daktari, nataka kuwa daktari, nataka kuwa rubani, nataka kuwa mtu fulani, nataka kuwa engineer, nataka kuwa mtu fulani, nataka kuwa mtu rais.
Yeah, kabisa. Yeah.
Yani sasa hapa katikati sisi Ndio tunaingia katikati kama kwa viongozi wa kuweza kuwasaidia kuweza kufika kwenye eneo kubwa.
Sawa. Sawa.
Na ndio maana tunasema hivi, wa kusoma fikia ndoto
Ndoto
Ndoto zako.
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 Na lakini pale inasema powered by mama.
Yeah.
Naam.
Hii campaign sio unajua wakati mwingine wanasema kwamba kuna usemi mmoja wa Kiswahili labda kama nimesahau, unasema hivi, mpe maua yake. Yaani aliyefanya vizuri apewe maua yake.
Mpe maua yake. Yeah.
Sio? Yaani wakati mwingine tu appreciate watu wakifanya vitu vizuri.
Okay.
Inawezekana kukaa kuna mapungufu katika mchakato, lakini tusiangalie yale mapungufu.
Ndio. Yes.
Tuangalie ile juhudi yake iliyofanikisha mambo fulani.
Yeah.
Katika time ambayo serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tangu alipoapishwa tu muda mchache baadaye alionyesha nia ya dhati kabisa ya kuhakikisha anaboresha sekta ya elimu.
Yeah. Kabisa.
Na ndio maana kwa muda mchache sana zilitolewa pesa sana za kuboresha miundombinu ya elimu, marekebisho ya madarasa na vitu vingi vingi.
Yeah.
Sio kwamba viongozi waliopita wakufanya, walifanya kwa nafasi yao, lakini yeye ameonyesha, sisi tunazungumzia katika wakati huu, ameonyesha na amefanya na tumeona.
Yeah. Yeah.
So katika hiyo tumeona kwamba hivi kampeni hii tunaidedicate ile nguvu yake, tunaidedicate kwa Mheshimiwa Rais.
Yes.
Na ndio maana tumesema hivi, shule fresh powered by mama.
Yeah. Fresh. Powered by mama.
By mama.
Alafu anasema wa kusoma fikia ndoto
Fikia ndoto zako.
Fikia ndoto zako.
zako.
Yeah.
So tuna dedicate hizi harakati kuonyesha kwamba tuna support juhudi, mafanikio na ile nguvu, hata ule zile sleepless tunaziita sleepless night, kuto kulala usiku akiwaza shule ya msingi Ngokolo haina darasa, ina madarasa mawili, lakini ngoja nipambane.
Yeah. Yeah. Yeah.
So sisi tunataka ku appreciate na kuheshimu ile juhudi ambayo wamefanya, sawa, na kuangalia kwamba kwa kila alichokifanya sisi tuna play nafasi gani ama tunacheza nafasi gani, na hii ndio nafasi ambayo tunaenda kuicheza, kwa sababu hii ni juhudi, na juhudi mara nyingi si ya mtu mmoja.
Yes. Sawa. Ndio. Yeah.
Na mlinifuatilia vizuri, nilikuwa na flow nzuri ya kuelezea. Mimi sio kwa ubaya, licha ya mapungufu mengi yaliyopo kama nchi, lakini I love my country.
Ndio. Ndio. True. True.
Naipenda sana nchi yangu,
Oyo.
Yeah, yeah.
na ninatamani sana kila kijana mwenzangu aweze kuipenda hii nchi, kwa sababu hatuna nchi nyingine zaidi ya hii.
Yeah.
Kabisa.
Hapa ndio nyumbani.
Hapa ndo nyumbani na ndo tumefika na ndio kwetu, na hatuwezi kukimbia na hatuwezi kwenda sehemu yoyote.
Na ndio kwetu. Hatuwezi kukimbia, hatuwezi kutoroka, hatuwezi kufanya chochote.
Yes. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya, kila mtu aangalie namna gani kwa nguvu yake alionayo anaweza akatumia hiyo nguvu yake kuijenga hii nchi.
Yeah. Okay. Okay.
Sawa sawa.
Okay.
Sasa hapa mimi sasa kama kiongozi
Ndio.
Naam.
nawatafuta viongozi wenzangu kwenye sekta mbalimbali
Okay.
Okay.
ambao wao wana mapenzi ya dhati na hii nchi, lakini pia wana mapenzi ya dhati na watoto wetu na wadogo zetu, sawa sawa, ambao wapo katika maeneo mbalimbali ya hii nchi ama eneo hili la ukanda wetu wa Ziwa, ambao tunajua kwamba wana malengo yao, wana ndoto zao zipo ndani ya akili zao, ya vichwa vyao, lakini tayari tumesha identify zile changamoto.
Yeah. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Sasa katika hiyo, hawa watu hawatoona hii kitu ni swala la kutoa pesa, ila wataona kwamba wanaweka alama za kufikisha na kutimiza malengo ya hawa watoto wetu.
Yeah.
Mhm.
Okay.
Maana yangu sasa hapa mimi nawatafuta, sitafuti wanaharakati, ila nawatafuta watu wenye mapenzi ya dhati na ndoto za watoto ambao sio watoto wao, sawa, za wadogo ambao sio wadogo wao, bali za Watanzania wenzao.
Yeah, okay. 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 Okay.
Tumeelewana vizuri?
Yeah, yeah.
So maana yangu kwamba katika hii safari tunataka tuihitimishe tarehe 9 ya mwezi huu wa pili, mwezi wa pili, mwezi ujao.
Okay. Ambao ni mwezi ujao sasa. Yeah.
Sasa kuanzia leo, mimi leo ninaacha tu watu wajifikirie, lakini ninatangaza rasmi kwamba mimi nitaingia mguu kwa mguu,
Okay.
Mhm.
nitapiga simu kuhakikisha kwamba nitaandika barua za kuhakikisha tunapata support za viongozi mbalimbali wa makampuni mbalimbali.
Mhm. Okay. This is amazing.
Kuna malengo ambayo tumejifikia.
It's a dopest.
Kwa mara ya kwanza tunataka kuhakikisha tunatafuta gia za kuwavalisha wanafunzi 500.
Mhm. Mhm.
Sawa?
Ndio.
Wanafunzi 500.
Ndio.
Hii kwa mara ya kwanza. Lakini kama nikipata Mtanzania mwenzangu mwenye haya ambayo mimi nimeyasema, maono haya, sawa, anaweza akasema Nixon, Na Jambo FM, sisi tunataka kujenga shule fresh, sio katika kiwango ambacho umekitaka au mmekipanga.
Ndio. Maono, vision. Yeah. Yeah, okay.
Sasa sisi tukafike buku mbili. Mimi nitanyanyua mikono.
Yo!
Mimi nawatafuta ndugu jamaa na marafiki zangu kwenye hili eneo la kanda ya kati, kanda ya ziwa, lakini pia na ukanda mwingine wote ambao wamekuwa wakinifuatilia.
Ndio. Ndio.
Lakini hata huyu sasa mwana Maisha Fresh ambaye anasikia, amenielewa nilivyozungumza kwa hisia hii ya Kiutanzania,
Ndio. Sawa. Ndio.
naye ana nafasi yake kuhakikisha kwamba hivi tunajenga pamoja shule fresh.
Yeah.
Sasa nataka kusema hivi, kama nitaweza kutimiza malengo hayo na kuyapitiliza, tutafanya katika maeneo tofauti.
Ndio.
Lakini tu kwa mara ya kwanza shughuli hii imepangwa kufanyika ndani ya wilaya ya shughuli ya haso na bata refu, na si nyingine ni Kahama.
Ndio.
So nadhani nimeweza kuweka vizuri. Kwa hiyo nina marafiki wengi Kahama.
Kabisa. Ndio.
Na rafiki wangu wa kwanza kabisa ni dadangu, naye si mwingine ni bosi wa wilaya, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya.
Wa wilaya. Usalama wa wilaya. Mteuliwa kabisa.
92.7 ndiyo bendera unayowakilisha Kahama, dadangu Mboni Mhita.
Ndio.
Hey! Ah, yeah, ah, yeah, ah, yeah.
Yeah, tunamuona anavyopambana kuhakikisha kwamba hivi wilaya ya Kahama inafikia malengo yake, na unamuona akipambana.
Kabisa.
So katika hili mimi nitangaze wazi kwamba mtu wa kwanza ambaye ninaanza naye ama nina dedicate hii shughuli yangu ni kwake. Ni kwako mheshimiwa, rafiki na dada yangu mkuu wa wilaya ya Kahama, Mboni Mhita. Kwenye safari hii bendera ya Maisha Fresh imesimikwa rasmi kuhakikisha kwamba Kahama inapata shule fresh.
Yeah.
Na ninachokiomba mimi ni ushirika wa kuhakikisha kwamba hivi safari hii ya uzalendo huu inafikia malengo yake.
Yeah.
Na tutatangaza ni nini kitatokea siku ya tarehe 9 na ni wapi, lakini sasa hivi tu wajue kwamba hivi bendera ya Maisha Fresh imewekwa rasmi wilayani Kahama, na shughuli ya kwanza ambayo itatuweka Kahama ni kuhakikisha tunajenga shule fresh kwa wanafunzi 500.
Ndio. Kahama.